Okay, as usual, naitwa Mohamed Gawaza. Sasa hii ni ndoto ya mtaa. Kama una kipaji, kwa nini ufe na njaa? Katika update ambazo zilishatangulia kipindi cha nyuma, na leo hii tunaendeleza gurudumu jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Sasa leo nipo na tofauti kidogo, nimekuja kitofauti. Kuna watu wanaulizana huko mtaani, bwana nataka nianze kutengeneza shampoo, je, nianze na shingapi? Video hii basi itakuhusu. Make sure video hii unaiangalia mpaka mwisho. Vile vile kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yetu. Vile vile kumbuka kushare video hizi kwa wale ambao hawakupata nafasi kuangalia video hii, basi iwafai. Naitwa Mohamed Gawaza. Sasa twende hapa. Kuna mtu anauliza swali, nianze na shingapi jinsi ya kutengeneza shampoo ya nywele, kwamba anataka atengeneze shampoo that's, lakini hajui gharama za zile raw materials, malighafi nini na nini, atapata wapi malighafi hajui. Kwa mahitaji ya malighafi unaweza kunipigia anytime, namba zangu zipo hizi hapa, zipo 4 0684 863138 au 0718 567689 au 0620 320597 na 075328 63 mwisho 13, au tufuate pale Instagram, tuandikie kwenye comment pale au tutumie moja kwa moja inbox kwa Gawaza Brain DB. Na sasa na malighafi zipo hapa. Kuna sulfonic acid, ndio malighafi ya kwanza kabisa katika kutengeneza shampoo ambayo inauzwa shilingi 6,000, na SLES ipo kwa shilingi 3,500. Kuna soda ash ambayo inauzwa shilingi 1,000 nusu, na kuna glycerin inayouzwa shilingi 2,500 robo, kuna rangi kwa shilingi 1,000, kuna perfume kwa shilingi 2,000, whatever, zipo aina nyingi perfume. Na vile vile kutakuwa kuna chumvi ambayo nusu inauzwa shilingi 500, kilo moja inauzwa shilingi 1,000. Chumvi hii ni chumvi tofauti kidogo, ni chumvi ya mawe. Nadhani chumvi za mawe ndo nzuri sana katika matumizi haya kuliko chumvi za aina nyingine. So interested kwangu mimi, ukiniambia nitumie chumvi ipi, mimi moja kwa moja nitakwambia tumia chumvi ya mawe, kwa sababu ni chumvi ambayo inasaidia katika uongezaji wa uzito wa hizi bidhaa zote za viwandani. Na vile vile kutakuwa kuna CDE ambayo inauzwa shilingi 3,000, japokuwa zipo ambayo hiyo 3,000 ni shilingi robo. Kuna nusu yake ambayo inauzwa shilingi 7,000 na kuna lita moja inauzwa mpaka 13,000, 12,000 kulingana na sehemu ambayo uliopo. Kwa Dar es Salaam vitu hivyo utapata kwa bei ambazo nazitaja hapa, lakini kwa ambao wapo mikoani the struggle is real, natakiwa waongeze juhudi, waongeze bidii katika kupata hivyo vitu. Na vile vile kutakuwa kuna sodium sulfate au CMC ambayo inaweza kuuzwa shilingi 4,000. Na vile vile mwisho kabisa kwa ajili ya Centrimide tutakuwa na Centrimide katika shampoo tutakuwa na Centrimide ambayo inauzwa shilingi 3,000. Hii ni kiwango kidogo sana, ardhi kama gramu 100 hivi. Sasa hivi vitu vyote mimi ninavyo. Kwa kama unahitaji hivi vitu nipigie anytime, niambie bwana nahitaji kitu fulani kitu fulani. So nita make call katika wewe, nitaangalia jinsi ya kukutumia hivi vitu. Upo mkoani, upo hapa Dar es Salaam, tunasafirisha. Kama unahitaji utalipia na gharama za usafiri. Kwa mtu ambaye anataka atengeneze shampoo, anayeanza kwa lita 10 za shampoo anaweza akatumia mpaka shilingi 26,500. Kwa 26,500, 26,500. Hiyo ndio kiwango cha chini kabisa kwa mtu ambaye anataka atengeneze lita 10 ya shampoo. Of course shampoo kwangu mimi ina faida sana. Licha tu ya kutibu nywele nini nini nini, hata katika affordability ya kiangalia raw materials na investment ukiwekeza, profit ambayo unakuja kupata ni mara tatu ya ile ambayo umeitengeneza. Kwa hiyo mimi ningewashauri watu ambao wanataka kutengeneza hizi bidhaa, wengine wapige jicho katika upande wa shampoo, sababu inaweza kawasaidia ikawa favor. Mtu anaweza akaingiza mpaka 65,000 kwa shampoo lita ngapi? Lita 10, kama tu ata manage shampoo yake vizuri, kwa sababu kile kichupa kimoja kinatoa kinauzwa 200, kina milioni 250, kinauzwa shilingi 1,000. Maana yake kwenye lita moja utapata shilingi 4,000. Angalia sasa hapo kwenye lita moja utapata shilingi 4,000. Wewe umetengeneza lita ngapi? Umetengeneza lita 10. Maana yake 4,000 kwenye lita moja, maana yake ni makumi na ingia 40. Ukizidisha mara ile mbili unapata 80,000. Kwenye lita ngapi? Lita 20. Utakuja kutoa hapo package, utatoa gharama za material manini na nini, kwa kitu kama elfu thelathini na elfu sitini hamsini hivi unabaki nayo kama faida. Thank you sana, naitwa Mohamed Gawaza. Material yapo mengi sana na matukio tunayo mengi sana. Kwa cha msingi wewe kuendelea kuwa karibu na sisi, kuendelea kutufollow kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa mwingine ameshajua malighafi zinapatikana wapi, lakini hajui jinsi ya kutengeneza, basi nimwandalia hichi kitabu hichi hapa. Hii kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Ndani ya kitabu hichi mtu huyu anaweza akapata vipimo vyote jinsi ya kutengeneza shampoo, sabuni zote za maji, za unga, za kipande, Chochote ambacho unaona kwamba unahitaji kutengeneza ndani ya kitabu hichi kipo. Kitabu ni soft copy, ni teknolojia, tunaenda na teknolojia. So if you are interested, you need this book, you can call me anytime in order to get your copy. Make it clear, unaweza kunipigia anytime kwa ajili ya kupata kitabu hichi. Till next time, kumbuka naitwa Mohamed Gawaza. Kumbuka kutufollow kupitia Instagram Gawaza Brain. Kumbuka kusubscribe kupitia YouTube channel yetu. Kumbuka kushare video hizi. Till next time, goodbye.